Mechi ya jana unaweza akili yako ukaipeleka ushindani ule ukaupeleka shirikisho
Ndio mlioonyesha pale Kisugu.
na kuuliza mbona hapo unakimbia? Kwa hiyo nataka kuniambia approach ya Simba akicheza na Coastal Union ndio approach ya Simba atakayocheza na APR.
Kwani nani ambaye yupo pale kwenye first 11 sasa hivi hayupo?
Swali dogo. Approach unaocheza na Yanga ndio approach utakwenda kucheza na Coast.
Maswali ya Fadlu unaniuliza mimi.
Sasa kama wewe unajua maswali ya Fadlu, kwa nini uliniuliza mimi?
Kwa sababu wewe umesema timu yako bora.
Sasa kama unajua maswali ya Fadlu, mtafute Fadlu kamoja.
Kisugu, mbona kama umechukia mapema hivi?
Wewe mwenyewe kumbe unajua maswali yake kitaalamu anatakiwa ulizwe nani? Fadlu. Mimi ukiniuliza mashabiki naendelea kujibu kwa uwezo wangu na upeo wangu. Wewe nikikuoja kama mwandishi unasema maswali haya ya Fadlu, wewe ni mbaguzi.
Kipimo nilichokuuliza ni kwamba namna ambavyo mmecheza na Coast ndio wenza wenu.
Anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. No discussion.
Ni kawaida yako kuweka ahadi lakini haitokei.
Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. No discussion.
Uliniambia msimu uliopita Simba anamtoa Ahly lakini hajatokea.
Yaliyopita yameshapita. Tunazungumza yajayo. Yaliyopita si ndwele tugange. Unaizungumza mwaka huu unaenda kuizungumza Simba mpya. Kwenda kuzungumza Simba ya Fernandez ndio bora, kiungo bora ameletwa Tanzania ili waweze kupata burudani.
Wapo wachambuzi wanasema Simba Sports Club inahitaji zaidi ya mwaka mmoja kuwa bora zaidi, sio kama ambavyo anasema Fadlu, ni kwamba anawapa matumaini.
Tuheshimu mawazo yao, kwa sababu kila mmoja katika maisha ana mawazo yake. Kwa hiyo wazo la mtu huwezi kukataa, tuheshimu mawazo yao.
Umetizama mchezo wa Yanga na Azam?
Nimetizama.
Umeona ubora walionao Yanga Africa?
Yanga ipi na ubora?
Wameshinda 4.
Kamfunga nani?
Azam. Wewe Coast ulimfunga ngapi?
Brother, wewe unajua ni mwandishi na naamini umekwenda chuo. Approach unajua maana yake ya game. Unajua?
Ndio.
Mbona unajishusha kwenye taaluma? Unajua approach? Unajua?
Ndio.
Kama unajua kwa nini unauliza vitu vya ajabu? Nimesema approach ya Coastal Union utakao kuingia nayo ndio approach unaweza kuingia nayo kucheza na Yanga. Approach unaocheza na Yanga ndio approach ambayo utakaingia nayo kwenda kucheza na APR. Alafu mpira haufananishwi. Yaani hakuna mpira duniani mwandishi unaofananishwa kwamba fulani kafunga 4 na mimi lazima nifunge ngapi? 4. Football hiyo duniani haipo. Jana fullback ya kulia alianza nani?
Kelvin Kijili.
Tunacheza na Yanga, fullback ya kulia alianza nani?
Shomari Kapombe akaingia Kelvin Kijili.
Kwa nini? Kwa nini alianza Shomari? Maana yake game ile ilikuwa na mhitaji kutokana na approach ambayo mwalimu aliyoandaa kwenye kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Mwandishi, mnapoongea na mimi mnaongea na mtu makini, ulizeni maswali kidogo watu wapate faida.
Kisugu, wewe uliwahi kuniambia kwamba mechi za dabi zinahitaji watu ambao walikuwepo toka awali kutokana na namna ambavyo
Na ndio maana nimeenda kukuambia usifananishe mechi ya Simba na Coast ukasema kwa nini na Coast kacheza vile, kwa sababu mimi natakiwa nikacheze approach hii. This is football.
Joshua Mutale umemuona mechi tatu,
Nimeshakujibu.
au ndio unasema kama ambavyo naendelea kusema wanamkamia sana,
Sijawahi kusema kwamba wanamkamia mimi.
anatosha kuwapeleka katika nchi ya ahadi.
Inshallah tuombe muda tu.
Shukrani.
Asante. Nami niwashukuru, lakini niwaambie waandishi wa habari, ligi ya NBC inaenda kwanza. Na mambo ya msingi mawili nataka niyazungumze, kwa sababu waandishi wa habari ninyi ndio wawakilishi wa Tanzania kwenda kuyapeleka yale ambayo sisi tunafanyaje tunayozungumza. Eneo la kwanza nataka kulizungumza, maadili uwanja wa Taifa yanapotea. Ni waombe wahusika, aidha chama cha mpira kwa maana ya TFF, ni waombe wahusika, aidha bodi ya ligi kwa sababu ndio wanasimamia nini mpira, au ni waombe jeshi la polisi. Watu walipokwenda mpirani wanakwenda na familia zao.
Lakini kiukweli siku hizi kuna maadili ya mmomonyoko kabisa, kimaadili yanapotea.
Mmomonyoko.
Kuna baadhi ya wavaaji wa madada zetu namna walivyovaa katika uwanja wa Taifa, hii hairidhishi. Na kuna muda mwingine vitu lazima tuvisemee. Tusifike mahala tukatengeneza mpira kama uonekane kwa 100% ni mchezo wa kiuni. Hili jambo wahusika naomba waliangalie kwa namna moja au nyingine. Inasikitisha, inahuzunisha. Watanzania tuna maadili yetu, na naamini moja ya tunu yetu, maadili yetu ni kusimama katika maadili yaliyokuwa sawa sawa. Leo hatuwezi kuvumilia tukiona kuna jamii inafanya makusudi kwenda kuipotosha jamii. Kuna uvaaji sio katika uwanja wa Taifa ambao hivi sasa madada zetu wanaotumia kuvaa. Lakini wa pili, nataka niwakumbushe wana Simba, tunakwenda kuanza ligi ya NBC. Bado kuna mambo hajakaa sawa sawa. Kuna mtu mmoja anadhamini zaidi ya timu 6 kwenye ligi ya NBC. Kuna muda watu wanashindwa kuelewa kati ya kudhamini timu na kudhamini ligi. Hapo panahitaji shule. Unapokwenda kuzungumzia Azam, mbona anadhamini Azam, adhamini timu moja? Azam amekwenda kudhamini nini? Ligi, kwa maana timu zote. Mimi nazungumzia kudhamini timu 6. Hapo panahitaji uelewa. Au kama una hoja njoo kwenye mic hapo tukae tuzungumze. Hapo panahitaji shule. Leo Azam akiamua kuitisha kikao cha timu alizodhamini, maana yake anaitisha timu zote za ligi kuu. Lakini huyu ambaye anadhamini timu 6 akiamua kuitisha kikao anaenda kukaa na watu wangapi? 6. Ni jambo ambalo wahusika wanapaswa watoke, walisimamie, walizungumze. Limekuwa kero, watu kila siku wakiamka liko midomoni. Tunapotaka kutengeneza ligi bora, maana yake lazima tutengeneze usawa. Malalamiko haya yatoke, wahusika waje wazungumze, watuambie. Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni, na sisi wa Tanzania mpira tumedukua. Wewe unakielewa cha Kiswahili?
Mmeazima, mmechukua sehemu, mmeudukua.
Kama huko ambako tulichodukua hawana taratibu na hizo kanuni, hawana hizo sheria, sisi tunazipata wapi kuzitumia? Fair competition ipo.
EPL Betway anadhamini zaidi ya timu mbili.
Nasema hivi, fair competition ipo. Huoni kwamba huyu mdhamini kuna muda anaweza kuamua kukaa na hawa ambao wanaodhamini kuangalia namna ambavyo biashara zao zifanyike? Waandishi semeni. Nanyi waandishi kuna muda mwingine mnatumika, hamtaki kuyasema haya ya msingi. Nyinyi kazi yenu mmeshika Mukwala hajatoa assist Mukwala. Mbona haya ya msingi hamsemi?
Almas Kasongo akasema analishughulikia.
Ndio naongea wewe. Wewe nani kukwambia?
Alisema analishughulikia. Alita press wa.
Mimi naongea, wewe mic unaipeleka huko, nani kukwambia upeleke huko? Wewe si ulikuwa ushamaliza? Au hujamaliza?
Nakuweka sawa na
Wewe si umenitafuta mimi neno la mwisho niongee?
sasa nakuweka sawa.
Au katika wale vishata mtana wewe upo? Mimi ndo nimeamka vibaya, ujue nimechukizwa.
Almas Kasongo hajamsikia.
Kasemaje?
Alisema atashughulikia na jambo lipo.
Kabla Kasongo hajalisema, kwa sababu unajua kasema ni mtendaji mzuri, ni mtendaji mkuu, anataka ligi iende sawa sawa. Nyinyi waandishi mlikuwa mlioni?
Kwani hakuna aliyewahi kulisema?
Mliwahi kulisema nyinyi? Na niwaambie wana Simba, huku tunakokwenda ndio sehemu ya muhimu na sehemu ya msingi. Tunakwenda kwenye ligi. Ziko propaganda nyingi zimeandaliwa. Mimi nataka niwakumbushe tu wana Simba. Moja ya sababu mwaka jana si kufanya vizuri, kufanya vibaya. Moja ya sababu ni propaganda zilizotengenezwa kwenda kutugombanisha wenyewe kwa wenyewe. Na hizo propaganda tayari zimeshatengenezwa, muda wote kwanza kwa ligi bado zinaanza kufanya zinakuja. Niwaombe wana Simba wasiingie katika huo mtego.
Kwa hiyo Kisugu,
Tubaki kwenye slogan yetu Simba nguvu moja. Tukisimama kwenye slogan yetu nguvu moja, wallahi hawa watoboi.
kwa hiyo naamini wapo wana Simba ambao wanatumiwa.
Sijazungumza kutumiwa, nimetumia kuna neno la propaganda linatengenezwa kuwagombanisha wana Simba. Sio, umeelewa vizuri? Nawaambia wasiingie katika mtego ambao si mwaka jana tuliuingia. Wako watu ambao mimi nawajua na ninawapa wiki mbili. Hicho walichokitengeneza wasikitoe kwenye mitandao, nitawafyatua
Unawataja
na nitawataja hadharani na nitautoa ushahidi. Nawaambia waache. Kwanza mmoja mimi namweza ni mdogo wangu. Namwambia aache. Simba mwaka huu tumekuja kivingine, tunataka ligi ya NBC, si kuwa mabingwa katika nchi. Waswahili wanasema ukicheka na nyani shambani utavuna nini? Mabunzi. Hatutaki tena kucheka nao hawa. Ng'adu kwa ng'adu. Wewe umenielewa? Ng'adu kwa ng'adu. Na vipropaganda vyao hivi na vipicha wanavyotengeneza. Namuomba aache. Namuomba aache. Tunahitaji ubingwa wa NBC. Inshallah, na imani kwa namna timu ilivyopata maandalizi na wanachama, namna ambavyo tulivyojipanga na mashabiki wa Simba, management ya Simba, dua na sala inahitajika, tutakwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC mwaka huu.
Wewe ni mtoto wa mjini, kuna nyakati ulishawahi kuniambia katika hivi viwanja vya NBC kuna namna inatokea. Mmeshachungulia namna ambavyo ubaya ubwela mtaueneza kwenye viwanja?
Tunakwenda kwenye kiwanja cha serikali cha KMC. Ukizungumza serikali nasi tumo Simba. Tunakwenda kule. Kwa hiyo aidha kuchunguza kuto kuchunguza, wewe msubiri mtanange Jumamosi inshallah mapema tu. Uwanja KMC pale.
Prediction yako Simba kuwa bingwa?
Unasema?
Prediction yako ni Simba kuwa bingwa?
Mbona nimezungumza mapema hili?
Nirudie tena tukusikie, tukutunzie na klipu yako. Msimu kisha tutakupatia.
Nimesema 24 25 tunakwenda kuwa mabingwa wa NBC.
Tutunzie na klipu nyingine ya shirikisho.
Zote tunza inshallah. Na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema.
Shirikisho mnakwenda?
Finali itakuwa sio mara ya kwanza. Sisi tunakwenda kuchukua shirikisho, wewe bado pela.
Sawa. Sawa, tunakutunzia hizi clip.
Lakini niwaambie sana ndugu zangu Azam. Nampenda sana kakaangu Popati. Nampenda sana ndio sana Sorofaza. Wanajitahidi sana, wanapambana sana kuitengeneza timu yao. Lakini bado wanatakiwa wapige jicho sana kwenye technical bench. Ukiangalia kiumakini mechi ya jana, utaona namna ambavyo technical bench ilivyochemka juu ya ile mechi. Sijui, na mara nyingi sipendi sana kuizungumzia taaluma kwa sababu naheshimu wana taaluma. Lakini technical bench la Azam jana lilifeli first half.
Kuanzia wapi?
Unapokwenda kucheza mchezo wa fainali, mchezo wa maamuzi, kama unakwenda kujaribu mifumo katika pichi lazima uadhibiwe. Lazima uadhibiwe. Nendeni mkaangalie game vizuri. First half Mwalimu Dabo anaanza na madefender watatu.
Melody Abia, Niki Bangala na Fuentes Mendoza.
Unapokwenda kuanza na madefender watatu maana yake nini? Ule uwanja una 65 upana mpaka 70. Na bahati mbaya mfumo unakwenda kutengeneza kwa madefender watatu hakuwapa ruhusa kwenda kubana uwanja wote. Wamebania ndani wote ili kwa kuona namna ambavyo kwenda kumwangalia Dube kwenye mikimbio. Lakini wakati huo unasahau ana Pacome huku ana Max. Na ndio maana Yanga wakipiga pasi ya kwanza wanapiga mgongoni kwa nani? Kwa fullback wa kulia, watu wanafanyaje? Wanakimbia. Ili wakitaka kufaulu, kwa sababu kuna muda mwingine tunawaambia Azam, kwa sababu katika watu ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa Azam wamesajili vizuri akina Faza. Wamepambana kuleta wachezaji ambao mimi naamini wana viwango vizuri, lakini bado wana shida kwenye technical bench Azam. Angalia approach ya mwalimu Ya first half, angalia approach ya mwalimu second half. First half anakuja na back 3, second half anakuja na back 4. Angalia wapi ambapo game kidogo standard ilicheza mpira vizuri. Hatuhitaji kuingia kwenye huku taaluma, lakini tulazimisha lazima tuingie, kwa sababu pia nasi tumepitia huko kwenye vitabu. Huwezi hata siku moja kwenye fainali kwenda kujaribu mfumo.
Shughuli imekuuma sana.
Mimi kilichoniuma zaidi, niliamini na kwenda kuiangalia fainali yenye ushindani, lakini mwisho wa siku nimekwenda kuangalia fainali ya upande mmoja.
Ubora wa Yanga jana na Gamondi umeamua mechi.
Unapozungumzia ule ubora, vuta taswira siku 3-4 zilizopita, Yanga hiyo ilikutana na watu ambao wamekaa wiki 3.
Mkafungwa moja na mmefurahi kufungwa moja.
Na ndani yake ile ile moja Elisasi kachangia uongo.
Na wao wamesema
Katika waandishi mimi nimewaona, wewe ulikuwa unalalamika baada ya kuzima maiki kwamba mwamuzi akutafsiri vizuri sheria 17, wewe sio?
upande wote wawili.
Wewe ngoja.
Mimi ndio, lakini ni upande wote wawili. Lakini pia unaona namna ambavyo wanayanga wanalalamika Risasi kashindwa kuwafanyia maamuzi sahihi.
Sisi sio vilima kwenye kutafuta point, inshallah tumombe Mwenyezi Mungu.
Tutakutana. Shukrani.